Ndugu mgeni rasmi, kikundi cha Gwalugano Isange kilianzishwa mwaka 2014 kikiwa na wanachama 48 na mtaji wa shilingi 96,000. Mpaka sasa kikundi kina wanachama 380 waliogawanyika katika makundi 7 ambao wanajishughulisha na kazi ya kukodisha viti vya plastiki, ufugaji wa kuku wa asili na kilimo cha viazi mviringo. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la kuanzisha kikundi hiki ni kumwinua kila mwanamke kiuchumi ili awe mjasiriamali mzuri kwenye kaya yake na katika jamii kwa ujumla kwa kujiwezesha mwenyewe. Ndugu mgeni rasmi, kikundi cha Gwalugano Isange mpaka sasa kina mtaji wa shilingi milioni 80,430,500 ambao umepatikana kwa njia ya kuweka na kukopeshana kwa riba 10% kila tarehe 5 ya kila mwezi. Kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitusumbua. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Moja, mtaji wetu ni mdogo hivyo haukidhi malengo ya wanakikundi. Mbili, hatuna ofisi ya kuendeshea shughuli zetu na kutunzia viti vyetu ambavyo ni mradi tegemezi wetu. Tunalazimika kukodi nyumba ya kutunzia viti. Namba tatu, kukosa elimu ya namna ya kuanzisha biashara ya vifungashio ikiwa ni pamoja na kukosa soko la wateja. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunapenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali haki na misingi ya wanawake ya kuboresha mazingira mazuri ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020.
Bonde la Mwakaleli wamekuja kumuunga mkono ni kwa sababu ya unyenyekevu wake. Mheshimiwa Naibu Waziri, hawa kina mama mahala pengine nimwambia ukienda Isange amahara muntu ukikwenda ngate sara. Na nimesema kweli kwenye kikao fulani. CCM oye! Kwa sababu ili wampate mgeni wa kitaifa kama wewe na wewe ambaye ratiba zako ziko bize kweli kweli, hapa ameahirisha mambo mengi, simuone hivi, atawaambia nitakiwa ende wapi.
Mmetisha, mmeonyesha nguvu ya mwanamke. Kuanzia 96,000 leo mnamiliki milioni 89, kama hesabu nimesikiliza vizuri. Maana walipambana ikafika milioni 80. Mama yetu mpendwa Dr. Tulia akaleta milioni 3. Baba yetu mbunge akatuwekea milioni 2 zikawa milioni 5. Wakasema hii milioni 5 tuizungushe, ikazaa milioni 4 na pointi zake, imefika milioni 9. Ukijumlisha na 80, 89. Tunaelekea milioni 100 jamani. Wanawake na uchumi oye! Wanawake na uchumi oye! Nampenda sana mwanamke anayepambana, kwa sababu mwanamke ukipambana kwa kiasi cha hiki cha wakina mama wa Gwalugano, maana yake nini? Kwanza wewe mwenyewe kama mama unalinda heshima yako ya kuwa mwanamke. Isange oye! Isange oye! Niwapongeze kwa hili mnalolifanya, niwashauri muendelee vizuri zaidi ya hapa. Kule kwenye matawi mfano tumeshauona, twendeni tukashikamane, tupendane. Penda mwanamke mwenzio naye aweze kunufaidika. Usitake ufaidike peke yako. Hivi ukiwa na shoga ambaye hana kitu inanoga jamani? Sinapendeza uwe na shoga ambaye mkisema leo mchango wa 10 10 naye anatoa, si ndio jamani? Wakina mama oye! Wakina mama oye! Hapa hamna changamoto nyiwe wana Isange. Hizi changamoto alizozisoma mama yangu mwenyekiti, mamangu katibu, sio changamoto, fursa za kupiga hatua mbele.
Isange oye! Isange oye! Mtaji mdogo ndio ilikuwa ya kwanza kutajwa. Samia oye! Samia oye! Isange oye! Nimeanza na kwenye matawi 7, nitawachangia laki mbili mbili kwa maana
Asante sana. Mama huyo.
hapo tayari ni 1,400,000, si ndio?
Amina.
Kina mama na uchumi oye!
Oye.
Na unapoanza lazima uanze na padogo ili upate uchungu, uheshimu, uthamini, uweze kuizungusha inavyokuwa, unaiona inavyokuwa. Ogopa sana mtu anayekujazia mahela pwa hayo mwisho wa siku, kwa sababu sio uko nayo. Kwani tunavyopambana kurejesha matatizo nyumbani yameisha. Lakini tukipata kidogo kidogo tutakuwa kama Gwalugano na tutakwenda vizuri sana.
Amina.
Kwa sababu Gwalugano wao wana safari ya miaka 10, basi wao nitaongezea milioni 2 na mimi.
Mama huyo mama. Huyo Mama Maryprisca mama.
Kwa hiyo maana yake Isange nitachangia milioni 3,400,000. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Wakina mama na uchumi oye! Uchumi wa familia oye! Uchumi wa Chama cha Mapinduzi oye! Nimesema hamna ofisi kiasi kwamba mnashindwa kutunza vizuri mradi wetu wa viti. Mimi naamini kwa maeneo haya ya Isange, serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji uko wapi? Yuko wapi? Unasemaje mama? Naamini tuna ardhi ya kutosha huku, si ndio? Mkiona wakina mama kama hawa wanapambana, ni wako hapa jicho la tatu. Naomba nishauri, na hapa wote mnasikia, serikali ya kijiji, tukatieni kaeneo kadogo tujenge ofisi yetu. Basi ukishapata hilo eneo, naomba wasiliana na uongozi uwape, ili angalau nianzishe tofali za bloku 1000 tuanze. Isange oye! Mwakibete oye!